Kilia yanamkuta mtu aliyeacha kuomba. Watumishi wa Mungu wakamtoboa macho. Walivyomtoboa macho, maandiko yasema akafungwa. Samsoni mwenye kufunga na kupiga watu sasa yuko gerezani. Ninakusihi katika jina la Yesu. Kuna gereza ambalo adui ametuandalia, lakini Mungu anasema nilikuja kuwafungua waliofungwa. Mungu aingilie kati kwenye tabia zinazokupeleka gerezani. Kuna tabia zinakupeleka kung'olewa macho. Kuna tabia zinakupeleka kuenda kuaibishwa. Kwa taarifa yako, mimi ni kuambie wazee wangu wa kanisa na kanisa kwa ujumla, shetani ana ajenda ya kutudhalilisha na kutufedhehesha. Lakini Yesu miaka 2000 iliyopita alisema hutadhalilika tena. Nilivuliwa ili usivuliwe nguo. Nilitembezwa nusu uchi ili wewe uwe salama. Basi hakikisha rudi kwenye ibada, vinginevyo fedhea, aibu iko mbele. Kuna vitu ambavyo vitafanyika wakati mwingine mpaka kanisa tutashindwa pa kutazama. Linaweza likatokea tukio ambalo nataka nikwambie mpaka kanisa tunashindwa kutazama. Siku moja mtu ambaye alikuwa akijiigiza ndani ya kanisa akafumaniwa na waandishi wa habari wameletwa. Yani mtu anayefumania siku ile, fumanizi lake alivinunua na vyombo vya habari, kaambiwa na kasikia, kaonywa. Wakati mwingine hata mchungaji na baraza kaambia, nyinyi sinaona hamnitakii mema. Baadaye vyombo vya habari, nafikiri tukio lilifanyika Dodoma, kabla ya vyombo vya habari vya sasa hivi ma TV, tulikuwa na magazeti ya udaku. Kwenye gazeti la udaku wakaandika kichwa cha habari, sitaki kukizungumza kwa sababu yule mtu yu hai mpaka leo. Ilikuwa ni jambo ambalo kila mmoja, jamani, si yule, si yule, si yule, si yule. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemstahi kwa muda wa kutosha. Nataka nikwambie unakoendea sio kuzuri.